Uliza swali gumu, kitunguu saumu kikujibu. Una swali gumu? Una kitu ambacho kimekushinda. Kipindi cha nyuma niliwahi kurekodi video kama hii, lakini nimekuja kuiongezea manjonjo na ikaonyesha matokeo mazuri zaidi. Sasa leo nitairekebisha kidogo. Nikukaribishe tena katika chaneli yetu pendwa. Naitwa Tabibu Lois. Naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Amini nguvu iliyoko ndani yako. Amini kwamba umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Una pumzi ya uhai ambayo Mungu alikupulizia baada ya kuumba. Lakini pia na wewe kwa sababu ni mfano wa Mungu, una uwezo wa kupulizia vitu unavyovihitaji katika maisha na vikatokea. Amini Mungu yupo, amini vitabu vitakatifu vya dini, amini universe, amini kwamba una uwezo wa kutamka, kutenda na ukapata muujiza. Hata kama muujiza unaweza ukachelewa kidogo, labda kwa sababu Mungu anaweza akakuwaishia ukapata shida kidogo, lakini ukishafanya kitendo, wewe subiria siku yoyote utapata muujiza. Hiyo ndiyo kanuni kubwa ya imani. Kila kitu ni imani na uvumilivu hapa duniani. Sasa leo nitafundisha jinsi yaani una swali gumu ambalo limekushinda kwa akili ya kawaida. Utachukua ukitaka kulala usiku, tafuta marker pen ya blue, marker pen kama hii, halafu utaandika tarehe uliozaliwa katika kiganja chako cha mkono. Kwa mfano unaweza kaandika, ngoja nikuonyeshe kwa mfano. Unaweza kaandika labda kwa mfano umezaliwa tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 1990. Kumbuka kama usipoandika tarehe hautapata jibu kama ulilokusudia. Ama inaweza kachukua muda mrefu ukajibiwa. Ukishaandika hii tarehe uliozaliwa, halafu utaandika jina lako, majina yako matatu. Kama mimi naitwa Lois, hii ni mfano, labda naitwa Lois Eliza, Lois Eliza Tadeo. Hakikisha unaandika kwenye hiki ili dole gumba kuzunguka huu mstari hapa, usizidishe, sawa? Halafu andika kitu unachotaka ujibiwe, labda nataka kazi, nahitaji kazi, ama nahitaji mme, ama nahitaji mke. Yaani unaandika kitu ambacho unataka ukijibiwe, usizidishe huu mstari, usizidi hapa. Ukishamaliza kuandika, kuna kiungo ambacho kina miujiza sana na sijawahi kumanifest kwa kutumia kitunguu saumu na nisijibiwe. Utachukua kitunguu saumu kama hiki, ukipata vile vyekundu vile vya kienyeji kabisa, punje saba, punje saba, weka ndani ya mfuko wa nailoni kama huu. Utavinyofoa 1 2 3, usivimenye. Ukivimenya umeharibu dawa. Uchukua vitunguu saumu punje saba, weka unaviachanisha, weka ndani ya mfuko unaoonyesha mpaka ndani kama huu. Halafu utaactivate, utakitia pumzi ya uhai. Kumbuka pumzi yako ndio inafanya wewe endelee kuishi. Kwa hii pumzi ina miujiza mikubwa sana. Kwa hiyo utapitia pumzi ya uhai mara 7. Hesabu mpaka mara 7. Halafu funga haraka hii pumzi isiishe humu yote. Nadhani unaona mfuko unaonekana hivi kwamba kuna hewa ndani, unaona? Hii ni pumzi yangu ya uhai. Tumesha kiactivate. Utafunga haraka. Unaona? Ukishakifunga, haya utaanza sasa kumuomba Mungu. Kama anavyosisitiza siku zote kwamba kila kitu kimeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kila kitu kimeumbwa na Mungu. Kila kitu unachokiona duniani utamuomba Mungu. Hakikisha unakuwa sehemu iliyotulia. Zima simu, usiongee na mtu, kaa chumbani, jifungie. Na itapendeza zaidi ukivua nguo zote kwa sababu uko peke yako, hakuna mtu atakuona. Na inapendeza zaidi zaidi ikiwa ni saa 6 usiku. Saa 6 usiku huwa ni muda wa malaika, saa 9 usiku ni muda wa malaika. Yaani masaa ya usiku wa manane mara nyingi, ila saa 6 usiku ama saa 9 usiku. Muombe Mungu. Mwenyezi Mungu, ninakuomba, ninahitaji mume, ninahitaji kazi, ninahitaji fedha, ninahitaji hiki. Nakuomba Mwenyezi Mungu, kwa nguvu ya kitunguu saumu ulichokiumba, unionyeshe katika ndoto.
Nitapata wapi? Nikamuone nani? Nifanyeje? Halafu weka chini ya mto wako unaolalia. Jitahidi pumzi isitoke. Kwa hiyo usije ukaipasua sana. Weka tu chini ya mto, haiwezi kupasuka kwanza. Au chini ya shuka. Haiwezi kupasuka. Kwa hiyo ndani ya siku 7 utaota. Kumbuka pia mwili wako uwe msafi. Na unapo manifest kwa kutumia kitunguu saumu, usijaribu kulala na mwanamke au mwanaume, yani namaanisha kufanya tendo la ndoa, na chini ya uvungu kusiwe na kitu chochote. Toa kila kitu chini ya uvungu. Lalia kitunguu hiki kwa muda wa siku 7. Ndani ya siku 7 utaota chochote kilichokushinda. Unaweza kumuota mtu, mfate yule mtu atakusaidia. Unaweza ukaota labda huko mkoa fulani, ama ukaota ubao wa mkoa fulani, nenda utapata usaidizi kule. Yeah. Ama unahitaji kazi, labda universe kupitia kitunguu ikakuonyesha hama huu mkoa. Kwa sababu kuna mikoa mingine unaweza kuwa umekaa, kumbe hakuna baraka zako, unajikuta mambo hayafanikiwi kila kitu. Wakati mwingine toka eneo ambalo hufanikiwi, umekaa zaidi ya miaka 3 hufanikiwi, hama. Kuna mstari mmoja katika Biblia, Ibrahimu, mtumishi wa Mungu Ibrahim, ili Mungu ampe utawala na ukuu katika dunia, alimwambia toka kwenye nchi uliyozaliwa. Akaondoka. Na akambadilisha mpaka jina. Wakati mwingine toka eneo ambalo hufanikiwi, umekaa miaka 3 unaona mambo mabaya, kila kitu unachokifanya hakifanikiwi, hama hilo eneo. Na ukienda eneo jipya ikiwezekana badilisha mpaka jina. Kanuni ni ile ile ya Mungu. Unaweza kukuta pengine jina ulilonalo ndio lina mikosi, labda ulipewa jina la watu wa zamani huko. Kumbe yule mtu alikuwa na roho ya umaskini ama alikuwa na kitu fulani. Kwa hiyo ni vizuri ukafanya nilivyokuelekeza. Ukafanya nilivyokuelekeza. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria nguvu za asili, na ndani ya siku 7 utaota. Lazima utaota. Utaota muone fulani ama ufanye biashara fulani, hata kama unataka kufanya biashara. Ninaona mtu ananiambia, kama juzi nimepigiwa simu, mtu ananiambia amechukua milioni 70. Akamkabidhi mtu amletee mzigo. Yule mtu kaondoka na hela zote milioni 70. Hebu jaribu kuiuliza universe. Fanya kama hivi nilivyokuelekeza, andika. Nataka nimpe fulani hela. Atazirudisha? Atafanikiwa? Hii biashara itafanikiwa? Lalia kitunguu saumu kwa muda wa siku 7. Bora upoteze siku 7 za uvumilivu kuliko kuja kupoteza mamilioni ya pesa. Tena unakuta pesa zenyewe alikuwa amekopa benki. Utalipa madeni na hela imepotea. Basi unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622 074 085. Kwa hiyo uliyeko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Na simu zangu ziko wazi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3 kamili usiku. Baada ya hapo naweka silence kwa ajili ya kuzichaji, lakini pia kuna changamoto sana ya umeme. Kwa wakati mwingine ukinikosa hewani ujue tu kwamba ni umeme umekatika. Na hiyo iko nje ya uwezo wangu. Pia kwa wewe ambaye utahitaji ushauri zaidi ya hapa nilivyofundisha, utalipia gharama kidogo tu kwa ajili ya ushauri. Unaponipigia simu labda kitu fulani kimekushinda, utahitaji gharama kidogo kwa ajili ya ushauri. Lakini pia nipigie simu kwa magonjwa magumu yaliyokushinda. Ninatibu magonjwa sugu mbalimbali pia. Natibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2. Ukiona huponi vidonda vya tumbo mara nyingi ni huchemshi maji ya kunywa. Juzi nilikuwa nampa mtu dawa Singida, anasema dawa zote zimeshindikana. Mwisho nikamuuliza maji ya kunywa unachemsha? Akasema kweli mama, sichemshi. Naona. Kwa hiyo ukiona mahali popote pale huponi vidonda vya tumbo, jaribu kuchunguza, aidha kuchemsha maji ya kunywa ama unakula matunda ambayo labda yameozaoza, yanakuwa na vidudu sana yaliyooza. Halafu tunatibu uvimbe wa kizazi fibroids kwa wanawake bila upasuaji, uvimbe wa sentimita 7, ugumba, kuziba kwa mirija, maumivu ya chango wakati wa hedhi, mimba kuharibika mara kwa mara. Ukichunguza mtu huyu utamkuta ana uvimbe kwenye kizazi. Tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa tezi dume. Wahi kabla hujawekewa mpira wa catheter ule wa kukojorea. Kama hujawekewa mpira wa catheter na kutibu kwa urahisi zaidi. Ukishawekewa mpira wa catheter kidogo inakuwa changamoto kidogo. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure. Tunaishusha pressure, tunashusha sukari ndani ya mwezi mmoja, inakaa nomo, inakaa kawaida. Tunazo dawa kwa ajili ya moyo mpana, moyo uliopanuka kwa sababu ya pressure ikiwa juu, dozi yake ni miezi 2, unapona. Unachotakiwa ni kunywa mfululizo Muda wa miezi 2. Lakini pia jitahidi hizi dawa za moyo uje kabla figo hazijaferi. Pressure, kisukari, magonjwa ya moyo yanaharibu sana figo. Kwa wakati mwingine ukija figo ziko dhaifu sana, inakuwa ni changamoto kidogo. Lakini ni vizuri ukawahi mapema kabla tatizo halijawa kubwa. Tunazo dawa kwa ajili ya bawasiri, tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, presha ya macho, matoto ya jicho. Tunazo dawa kwa ajili ya meno, tunazo dawa kwa ajili ya njia za hewa, pumu au athma, mafua sugu, kohozi sugu, tonsils, matezi ya kooni pamoja na kirimi. Yeah. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti na mgongo, dozi ya wiki 3. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo, ini na kansa hatua ya kwanza, na magonjwa mengine sugu yote mbalimbali. Kama sijataja hapa utaniuliza katika simu. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto wa biashara, mvuto wa mwili wako. Unajua mara nyingi biashara inapoharibika ujue wewe mwili wako ndio una nuksi. Unatakiwa kwanza usafishe nuksi, ndio mikosi. Mwili ukiwa sawa kila kitu kitakuwa sawa, familia itakuwa sawa, biashara itakuwa sawa, mazao shambani yatakuwa sawa. Tunazo dawa kwa ajili ya wapenzi wa korofi. Una mpenzi anakusumbua sana. Kama kuna baba mmoja alinipigia akaniambia mke wake ameingia kwenye siasa, kwa hiyo haelezeki. Kwa hiyo unakuta una mpenzi ambaye umeishi naye zaidi ya miaka 20 lakini anabadilika ghafla. Tunamtuliza, huwa ni maroho tu yale yanamuingia. Tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume. Wenye matatizo ya nguvu za kiume. Lakini kwa wenye matatizo yaliyoshindikana, jifunze sana kutumia dua, sali kwa dini yako, funga kwa dini yako. Shindikana kabisa, basi huwa tunafunga kila tarehe 1 mpaka tarehe 9 ya kila mwezi. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu anzia kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Usisahau kulike, kusubscribe na kushare. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Asante kwa kunitazama. Kwa heri.